Unatoka wapi? Unatoka wapi nakuuliza?
Kwa kina Kidawa.
Kwa kina Kidawa ndo nilikokutuma. Nimekutuma nini?
Umeniagiza nije nikuanyie pombe.
Iko wapi sasa?
Kwani si nimempa baba mdogo kambi alete?
Hapa ndo kaleta nini? Kuna pombe humo aloleta? Kaleta nini humo? Ndo pombe hiyo niliyokutuma.
Baba, mimi nimempa kabisa na pombe yake kabisa, dumu limejaa. Nimwambia nipelekee nyumbani, kasema anakuja huku.
Una akili mwanangu. Yaani sasa umeenda kuhifadhi nyama kwa muuza supu. Wote mpaje kombe nani kambi pombe aje na huku nyumbani. Unaamini kwa maneno yake anasema ameacha?
Ndio kaacha, kaniambia kaacha kabisa.
Kiasili hawezi kuacha asili yake. Sasa wewe mwanangu, wewe una akili. Yaani lazima ufikirie. Vitu vingine lazima ufikirie. Hii pombe ndio tunaokula sasa tutafanyaje? Kaja hapa kalewa tika tika hapa. Na anakuambia mtume tena akanifurahisha kweli mwanao. Na maana ananitia ujinga mimi.
Basi baba nisamehe.
Hapa hakuna uchosamehe. Yaani adhabu yako kwa sababu ni mpumbavu, hautakula kwa muda siku 3 humu ndani. Mpumbavu.
Hivi pombe kanywa kama dumu zima. Sijategemea kama kamba atanifanyia hivi.
Mama yangu, mama yangu, mama yangu. Mjomba Kambi ni wewe unaota?
Ndio mimi mjomba wako kweli.
Mjomba sisi ameacha pombe.
Wewe kwa bwana mimi nimekunywa.
Kunywa mimi nilisema wewe ukiacha pombe mpaka vilabu vifungwe.
Mimi nimeonja.
Vilabu havijafungwa utaachaje pombe?
Unapongana na mjomba wako tu. Mbele nini? Mimi hapo nani nimekunywa? Mimi nimeonja tu.
Japo tena sio kuionja. Yaani umeioga na kuioga. Hadi kunanuka pombe mjomba wangu wewe.
Wewe hivi kama ningekuwa nimekunywa, ningekuwa nakujua nyumbani kwetu. Naenda sipotei. Mimi ndo nimekunywa nimeonja. Mama, eti umekunywa si achana na mimi. Yaani huyo mamako mwenyewe ananiheshimu bado kidogo tu aniamkie. Hapo na mbele mbele zako utakazia.
Hakuheshimu wewe. Leta pombe zako. Mama yangu, mama yaani wewe sio kabisa.
Mimi sijaelewa.
Wewe hujaelewa.
Hapana, mimi msichana wewe nipiga makelele. Mimi mbele mbele. Wewe sawa na mayai tu. Na kuoga na kunywa.
Mimi nilimwambia mama kaka yake aache pombe. Kakaangu kaacha pombe babangu hivi. Ndio hivi kaacha pombe. Makubwa. Naenda kumwambia kwa Joni habari ya
Makidawa.
Kakaangu kaacha pombe, kakaangu kabadilika, kakaangu sijui nini, umempamba kapambika kaka. Kiko wapi? Leo kakako kanywa pombe ile naona hadi kuoga kaioga.
Wewe Kidawa. Kwanza Kidawa, mimi nataka nikuulize. Wewe mbona unapenda sana kumfuatafuata mjomba wako? Eh? Kidawa, unajua wewe ni mjomba wako. Wewe sio kusema maneno kama hayo. Kwanza usijua hapa kijijini kote kwamba Kidawa nani Kambi kaacha pombe nani? Mimi nisema mjomba Kambi akiacha pombe, vilabu vifungwe. Vilabu havijafungwa yeye acha pombe. Kasema nani? Kidawa. Kidawa mwanangu, ujue wewe ni mtoto wa kike. Mimi ninapolialia hivi, wewe ndo akunionea huruma. Sasa wewe unavyokaa mimi unaona unashangilia shangilia, mimi sijakujua. Hivi Kambi kunywa pombe wewe unapita unanadi watu wote wanakusikia wewe, maana yake nini? Angekuwa wewe babako saizi yuko ndani kashatoka. Ndio, mimi nilisema maana yaani wewe mwenyewe unaona malezi haya. Wewe mtoto wa kike Kidawa.
Kaa ukijua hili nalonikuta mimi, basi aidha kesho au kesho kutwa litakukuta wewe. Mbona unakuwa hivyo wewe? Hebu niondokee mimi hapa.
Lazima niache pombe Mimi naondoka tu kwa muda kutoka bwana hapa.
Nenda huko. Nenda huko.
Hebu nenda huko.
Ndugu yangu, nimekaa wewe na kusubiri kuja huji. Imekuwaje?
Tena wangu mimi ni mchetu. Lazima nikeike mambo sawa. Mtoto wa kike hawezi kutoka bila kuweka vitu sawa. Nikaeka sawa ndipo. Ukaona ninachelewa nini msena wangu?
Ndugu tena umezidi mpaka saa hizi. Nimesubiri wewe nikaona aka bora nifuate huko huko.
Ukaona ukakarirwa.
Ndio. Haya ndugu yangu,
Ni igo. Kuku ina mia naye mimi.
Wapi unaenda nao?
Siko kwa mume wangu.
Haya mjini na kuku kwenye gari nguya nguya nguya.
Hii kundamwereka uwe, ndamwereka mwenye ndamwika iva. Kandafika anafika. Anariva hii. Kaliwa anariva na ulimi.
Bibi, ukitaka tuondoke wote, kuku mrudishe nyumbani kwako, tuondoke.
Yuno kuku simuuliza. Na mia naye kwa mrume wangu. Ubaba mwenyewe.
Yaani Masika kwa kweli unachekesha. Eh? Yaani wewe mwanamke kwenye kuyo kuyo kuyo. Aka bibi, mimi siwezi kwenda na mtu kwenye gari. Kwa hiyo ninakuuliza jibu la mwisho. Unamrudisha huyu kuku?
Simuuliza msena wangu, kuku simricha mpaka kwa mrume wangu hivi. Chakuna sehemu, chakuna sehemu. Unariro unarase msena wangu. Kuku tu umie bwana.
Bibi, nenda kwako, nenda mwenyewe safari yako.
Ukafurahi.
Narudi nyumbani kwangu.
Ukafurahi mimi kurorwa. Unarorwa. Ni kuku tu akuchachaze kama. Una haya uwe.
Hey.
Kuku tu maneno gana mturuka. Unani babu mia. Mia na usiotiwo. Usioti wake.
Kwa hizo shida za vyombo
Hivi nyinyi mnanitafuta nini mimi? Nakuuliza wewe hapo na mdogo wako, mnanitafuta nini mimi?
Kuhusu nini?
Mdogo wako kanywa pombe zangu siku ile nimedai wewe mpaka nimechoka mwenyewe, nikaamua kusamehe. Yaani kwa moyo wangu mimi nimesamehe. Sasa hivi anakuja amenirudia tena. Jana amechukua gongo, yani dumu zima limejaa lile gongo. Kanywa lote, sijui kaoga, sijui kafanyaje. Kwa nini mnapenda kunipa hasara kila siku? Kwa nini nyinyi?
Niondoe nafsi yako. Kambi kashaacha pombe na watu wote kijijini hapa wanajua kama kambi yanywi. Hiyo pombe kanywa saa ngapi?
Kakudanganya nani kama acha? Nani anakudanganya kama kaacha pombe? Tangu lini Jasiri kaacha asili yake? Sasa nyinyi mmezoea mimi kunipa hasara, si ndio? Mmezoea kunipa mimi hasara. Sasa subiri. Tulia. Nitakuharibu nisifanye mengine. Na bado mimi binadamu na nyinyi binadamu, hujui mnachowaza. Utajuta mwaka huu. Hii si kwa akili nakwambia.
Umenitia kioni chako moyo wangu na oh, dada huyo baba mmoja mmoja hawaelewani, roho zao baya. Dada yangu kipenzi, upo na kula upepo wani. Sasa dada yangu kipenzi, dada huyo umetulia kwenye minazi yako na kuna upepo.
Kambi, mbona unakuwa hivyo lakini?
Nimekuwaje?
Mbona ubadiliki?
Nimebadiliki, nibadilikeje mimi?
Nakumbuka Kambi, mimi uliniahidi nini?
Nimekuahidi kitu gani?
Wewe uliniahidi kwamba utaacha pombe.
Dada, mimi si nimeonja kidogo, kwa nini nimekuja? Nimeonja tu kidogo. Sasa hapa dada, mimi nimekunywa au nimeonja? Nimeonja tu kidogo.
Lakini Kambi, mbona unakuwa hivyo lakini? Kambi, unataka mimi niweje lakini? Eh? Mimi hasa nataka uniambie leo nilichokukosea mimi kikubwa mno kitu gani? Mpaka wewe unaamua kunifanyia vitu kama hivi.
Na hapa nimeonja tu kidogo, yani
Kambi, mapenzi yote mimi ninayokuonyesha unaona tu bado. Kwa nini unanifedhehesha lakini kakaangu? Eh? Mimi ni nani ambaye aniongoze kama si wewe?
Kila ninachokwambia kwa nini unakuwa usikii? Basi mimi nitakufa. Maana yake wewe mimi unataka nife ili wewe ufurahi. Basi mimi nitakufa.
Yaani pombe ninywe mimi ufurahi jamani.
Mimi nitakufa tu. Kwa sababu wewe unataka mimi nife. Basi mimi nitakufa nikuache wewe. Yaani mapenzi yote kambi ninayokufanyia mimi, yani wewe unanifikiriaje lakini kambi?
Usiongee sana, unasikia uchungu na mimi nimeonja tu kidogo dada. Wewe unataka unilize na mimi siwasi niondoke zangu. Mimi nimeonja kidogo tu, yaani ningekunywa sana inakuwaje? Wewe ni akumaliza. Unataka nichama? Watu wanajua kwenye ghorofa yangu. Mimi ndo
Wewe jana umenuzi sana wewe. Yaani mpaka sasa nakaa hapa nasinzia kwa ajili yako wewe. Siku kucha watu wasulali.
Mswani
So sasa nini? Wewe mwana hapa watu wanalala na kuku uvunguni. Wewe umetoka na kuku kijijini. Ungesema basi wapi pa kumweka kuku naingia nayo nani uvunguni. Siku kucha kuku walali napiga kelele tu.
wewe una visa. Tena una tete. Una visa, una visa, una visa haswa.
Ngoja hiyo lugha yako mimi sielewi. Lakini wewe kama umekuja na kuku, wewe utaniuliza nini kuku unamweka wapi? Kuna gereji huku. Unapaka magari ungemweka kuku kwako. Kuna sehemu chungu nzima za lakini chumba kimoja afu unamtia uvunguni kuku.
Ngoja kwanza. Nimuite kumi.
Ndio nini?
Unaniamba gereji gereji nini?
Huku tumepaki gari huku.
Ina maana zumbarosi ili rosi ningekukua nguiko. Achiywa.
Sasa kama hutaki kuku kwako alale sehemu nyingine, basi leo atapala kuku kwako ndio kalale naye.
Ngoja. Chivi kinachokutatiza. Maana uwe ngoja ngoja. Nanena kirare uchirara uwe iko na mikarere hiko. Mrume na mchetu tarichana. Mrume iwa mchetu iwa. Mtu na mchetu mchana wangu.
Sasa kwani useme Kiswahili? Hebu sema Kiswahili basi ili ipate kuelewana.
Kwani hicho Kiswahili chinani na hichi kinachonena mimi chinani?
Siku nyingine kama hutaki kuongea Kiswahili, sehemu yote tunapokwenda kule, mdomo wako mimi ndo bandika palasta.
Mbandiki palasta kama na chironda mimi. Na chironda na palasta kama ni bandiki. Palasta yeje.
Kama una kidonda, hata kama una kidonda utaongea lugha nyingine watu wengine hawaelewi. Itabidi mambo kuchekana tu. Hapo wote tunaongea Kiswahili, tuongee lugha ambayo tunaelewana.
Koja ngwambire mrume wangu, hichi ndo chinono na maana chifika sehemu kande kama ina sumu na kwamba mrume wangu sie kande ina sumu anjina tasikira.
Da. Yaani sasa hivi kuangalia TV ndo kwa sina. Sina hamu. Mambo yenyewe hapa yanafurahisha hayo. TV ya nini tena?
Maana mimi nchibonzo tena. Mimi nchibonzo mwenyewe. Mchana wangu nkakara kibonzo. Kama nchibonzo. Kila hiyo mimsiuka. Zumbarosiri. Zumbarosiri. Nimekuwa. Haba. Kakokoti mwenyewe mchana wangu.
Kifua ni kizito. Hivi wajua kuna habari mwanao yuko wapi?
Kwa mumewe.
Ha. Mwanao hayupo kwa mumewe, wala huko si kwa mzee Mwogo Mchungu pia hayupo, kashatimuliwa. Usije ukashangaa mwanao akawa kakwenda dukani. Kaa chini baba, ufikirie njia ya kumtafuta mwanao.
Sasa kwa nini usiniambie kwamba hajafika kwao?
Utaambiwaje na wakati hata kwa mumewe hajafika?
Nenda kwa mumewe. Na mimi nilopata kwa nini na mwanao hajafika? Nitamuita.
Yangu ni hayo tu, nilikuwa nataka mpunguze huu uzito kwenye kifua. Kwa heri.
Asante jirani. Karibu sasa.
Haya.
Afadhali shoga yangu tulivyokutana. Pole na matatizo. Maana nilikuwa nataka nije kule kule nyumbani kwako kukupa pole. Pole kwa matatizo yaliyokufika. Mama Biliji, pole shoga yangu kwa matatizo yaliyokukuta.
Mama Fau, naomba uniache kama nilivyo. Mnafiki sana wewe. Hujui maana hata maana ya urafiki. Unajua maana ya urafiki wewe? Mwanamke ulivyokuwa na roba, Mama Fau, Mama Fau, sijui nikufanye nini. Yaani kama laiti ungejua mimi ninavyoumia. Naumia. Niache, sije nikaja kufia jela. Sijui nini naweza nikakufanya. Naumia Mama Fau, mwanangu Biliji.
Mama Fau. Mama Fau. Sihitaji kuonana na wewe. Wewe ni rafiki mnafiki.
Ni kwa sababu gani Mama Fau unafuatilia wakati uliolitaka kutimia? Mwanangu anahangaika na dunia.
Nimelitaka limetimia lipi? Eh? Mtoto wako wewe ndio mtoto wangu mimi. Au umeamua mimi ndio mchawi? Unashindwa kuwa mchawi tu wewe, mnafiki mkubwa. Ushoga wa kinafiki tu muone kwanza. Haya.
Hehe, na huku Munjege. Tisha sana mwaka huu.
Ina maana hamkuona sehemu zote huko mlipotoka mpaka mje kuchekea hapa, si ndio?
Kwani tuwachagua sema kucheka siku hizi?
Kwa hiyo hapa ndo maana sema ya kuchekea.
Popote tunacheka ndio.
Haki ya Mungu. Yaani na ndio maana ninyi hamtokuja kuolewa kamwe. Mtaendelea kutembea mipekui mpaka Mwenyezi Mungu atakaposema enough. Inatosha sasa.
Nani kakwambia sisi tunataka kuolewa?
Ha? Unasemaje?
Alikwambia kati yetu mimi na wewe utashida kuolewa hapa nani?
Mwambie huyo.
Muolewe wapi wakati wanaume hamna?
Umemaliza? Umemaliza?
Mna mengi kuzungumza.
Haya sema.
Kwanza hamjui kupika. Hamjui kupika nyinyi. Laiti kama mngekuwa mnajua kupika, nyinyi saizi mshaenda kwa waume zenu. Kwa sababu nyinyi sasa hivi nyinyi ni watu wazima, mmedumaa tu. Nyinyi mmedumaa, yaani mpo kama vingutiro, vifupi fupi fupi, mmedumaa.
Mtoto nina maadili, mtoto nimefundwa nikafundika.
Mpe huyo.
Upo. Na hiyo swala la kujua kupika, watu mnawapikia watu mpaka wanajilamba mikono.
Ungekuwa unajua kukaangiza baba yako na mama yako pale, msingeenda karibu ndugu yangu. Wacha kachenji. Chenji mwanangu sina. Sina mwanangu eh. Sawa eh? Haya baby. Ndo diskur. Umeona? Kama mngekuwa mnajua nyinyi kupika, sawa? Msingeenda kununua gongo sehemu nyingine kwa sababu hamjui kupika.
Haya bongo ya Afrika.
Nyinyi hamkawii kwamba mnaweka jiko, mnawasha kwa flampeni, unaweka, umeona? Unasubiri flampeni ipate moto, alafu unatia maji pya. Alafu unatoka na maganda ya nazi ambayo uliokota kwenye banda la chips. Mungu ndo kanipa mdomo. Chenje 500, 500, 500, 600. Sasa hii wewe utampa huyo. Sawa?
Sasa Faiba, mimi wewe unalaumu bure. Unakumbuka mara ya mwisho mimi nilikufuata nikakwambia yule binti yako mimi nimemsamehe, pamoja na kumfumania na muogo arudi nyumbani. Wewe ukamruhusu nyumbani hakurudi, yuko kwa muogo. Sasa mimi nafanya nini?
Kila mambo nakuja hivi. Binti yangu kwa Mungu kafika. Ni binti yangu mimi ni mke wako wewe. Na kama kaondoka kwako hakufika, mimi najua bado yuko kwako. Sasa kama kafa kule basi naona kama ambayo umechukua bata kwangu. Sio mzuri. Kwa nini sikuambia kwamba mwanao bwana mimi kwangu hakufika?
Ni kweli chukua bata. Lakini mimi nambembeleza nini? Nimembembeleza, nimemsamehe. Bado kutoka kwako kaenda tena kwa muogo, kanogewa. Mimi nafanya nini sasa? Yeye mwenyewe hataki. Hataki, mimi nafanya nini?
Sio kubembeleza. Wewe unalinda urafiki wetu na udugu wetu mimi na wewe. Mkaa mbali mimi na wewe. Unaniambia ni sawa sawa. Sasa ingekuwa kafa katupa pembeni, sisi ningeambia nini?
Mimi najua. Lakini yule binti yuko huko anapohangaika mwenyewe kwa muogo, mimi Korongo sio nitafuta mke mwingine. Kwa hiyo sikuona sababu tena ya kuja tena huku kuja kukwambia tena bali bwana yule mtu vipi sijui mwambie arudi. No bwana, mimi na mke mwingine sasa hivi. Korongo kaniletea mke kutoka kijijini.
Sawa. Sasa hiyo kule Korongo kwa mwana muungwana, sio muungwana.
Kivipi?
Mimi na wewe ni marafiki wakubwa sana. Sasa ikaona dawa kwamba yeye akutafutie mke mwingine yeye. Itakuwa ndo kakupa. Yaani ndo kafanya jambo la maana sana. Na yule mwana binti yangu mimi kwa ni nyanya kaacha kule kote. Ndio.
Sisi mwanao tunamuita nyani. Na mambo anofanya pamoja na mambo anofanya yote sisi tulimsamehe. Lakini mwenyewe akawa hajaridhika. Kwa hiyo maisha yale mwenyewe ndo akachagua kwenda kukaa kwa muogo. Tena nafikiri muogo mwenyewe sisi tumtelekeza. Sasa nafanya nini? Mimi udugu wetu bado upo bwana. Udugu bado upo, rafiki bado upo. Unaona? Isipokuwa huko tu sasa hivi ndio utakuwa hakuna.